Katibu mkuu wa kanisa la AICT Mchungaji na Mwalimu Josephales Mtebe amewataka watumishi kuwa na umoja ili kanisa la Mungu lisonge mbele katika kuleta maendeleo. Mchungaji Mtebe amesema hayo alipokuwa katika kikao cha wajumbe wa bodi ya elimu AICT mwishoni mwa juma hili Bwiru, Mwanza. Na hii ni Inland Media TZ. Jina langu ni Bethan Tandu.
Inasikitisha kuona kwamba watu bado wana vigugumizi. Haya yote uliniambia, nimemuita fulani hakuja, nimemuita fulani hakuja, nimemuita fulani hakuja, nimemuita fulani hakuja. Ni vigugumizi tu na wala hakuna kitu kingine. Tumehama mahali, lakini kuna watu akili zao bado ziko huko. And here is also needed a change of mindset. Tumehama katika mfumo huo na kuingia katika mfumo mpya ili tuweze kuimarika zaidi, lakini bado watu na hata viongozi kama mimi wengine bado mawazo yao yako kwenye mfumo wa zamani. Mfumo uliojaa ubinafsi, mfumo uliojaa kutokuwa na uwazi, mfumo uliojaa chenga nyingi na hata kulikatisha tamaa kanisa la Mungu. Mfumo uliojaa utawala binafsi wa mali ambazo ni za pamoja za kanisa. Kwa hiyo mtu anaona akija hapa ni kama anakuja kudhulumiwa, na hii haiwezi kusaidia. Niwashukuru ninyi ambao mmetambua mkaja, na hata hao ambao hawakutambua na hawajataka kutambua, mfumo lazima uwalazimishe kutambua. Na kama kuna mtu anayewadanganya na kuwachanganya, anawapotezea muda na kuwachelewesha. Kilicholichelewesha kanisa hili kuendelea ni kukosa lugha moja, ni kukosa umoja. Na kila mtu anadhani akikimbilia nyumbani kwake atafanya vizuri. Na hata huo mkimbilio wa nyumbani sio kukimbia kwa ajili ya kuleta manufaa makubwa ya kanisa, ni kukimbilia ili upate kichaka cha kujifichia. Haiwezi kutusaidia. Haiwezi kutusaidia. Lazima tubadilike. Tangu tulipotengeneza mpango mkakati 2019 wa miaka 5, tulianza kusisitiza umoja na tukasema wimbo wetu sasa ni umoja. Umoja. Na mimi huwa nawaambia hata siku mkinizika tuimbe umoja. Ukristo ni umoja. Nani asiyejua kuwa Ukristo ni umoja? Ukristo ni umoja, Mtatu Mtakatifu ni umoja. Na tumfanye mtu kwa sura yetu ni umoja. Nadhani Mungu asingeweza kusimama peke yake katika moja, angeweza. Lakini bado anaona kuna sababu, na ndiyo sababu moja ya doctrine, moja ya imani msingi ya AIC ni Utatu Mtakatifu. Tukienda kwenye sentensi yetu ya nini tunakiamini, tunaamini Mungu aliye katika nafsi ngapi? Tatu. Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Lakini sio hivyo tu. Hata Yesu mwenyewe akasema, ninawaombea hawa ili wawe na nini? Na hata wale watakaoamini baada yao. Wote wawe na umoja. Halafu anarifaa wapi? Anasema kama mimi na wewe tulivyo wamoja. Watumishi wa Mungu, suffering yote ya kanisa hili ni kukosa umoja, ni kukosa lugha moja. Kanisa hili sio maskini, kanisa hili ni taasisi tajiri, na ndiyo sababu ina facility hizi ambazo ziko hivi mnavyoziona. Ndiyo sababu ina presi hiyo hapo iko hivyo mnavyoiona. Hatuna kanisa maskini, hatuna hata kanisa la kumfanya mchungaji afanye kazi kijijini apate shilingi 20,000 kwa mwezi. Halipo.
Shida iko kichwani. Na nikisema hivyo mnasema ninawatukana, that's fine. Unless we change the way of thinking. Na ninyi walimu hapa leo mkitoka mmeamua kubadilika, hakuna shule itakuwa dhaifu hata moja. Isipokuwa huyu amedhani nikikaa huko Lake Victoria wasiniingilie nitashamiri. Unashamiri wapi? Nani ameshamiri peke yake? Nani? Kama Mungu mwenyewe aliona kuna sababu ya pamoja, wewe ni nani? Tumehangaika. Sasa tunashughulika na ujenzi wa jengo la makao makuu hapo. Nawaambia hawa kila siku, sina sababu ya msingi ninayoiona hapo kwa nini hilo jengo limekaa hapo over 30 years. Limekaa hapo. Na wingi wote una makwaya yenu yote hayo yanayoimba. Na maspika yote tuliojaza huko. Yaani shida iko wapi? Watu wanaokosa umoja, hata mende anawakimbiza. Akitokea tu hapa mende akaluka mmoja hapo mlangoni hapo tunabanana na mwingine tunaweza kumkanyaga kafia hapo. Kumbe ilikuwa swala tu la mmoja kupeta kamende hapo akakanyaga hivi, maisha yakaendelea. Umoja ni kitu cha msingi mno. Katika uongozi wangu leo nakamilisha miaka 5, sijajua kama nitaendelea kuongoza ninyi, lakini ninasema hata kama ninakabidhi kijiti kwa mtu mwingine, umoja wa kanisa. Muweni wamoja. Umoja Waswahili wakasema ni nini kweli? Alafu wakasema utengano ni nini? Kwani tunaibadili hiyo kanuni? Huwezi kuibadili hiyo. Haya, tuondoke huko basi, tusiende mbali, turudi Agano la Kale. Halafu twende sura ya 11. Tunaangalia wanaume wamejipanga kujenga mnara wa Babeli. Nini kiliwasaidia? Umoja. Lugha moja, mpaka Mungu mwenyewe akasema, haya majamaa ni mamoja, na kama tusipofanya kitu hii project itaendelea hii. Sasa hapo tukawavurunde hao. Lakini kama yangeachiwa yalikuwa yanaenda, ndio yakabadilishiwa na lugha hapo. Umoja is a great secret of success. Na ninyi mtoke mmebadilika hapa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Yesu alikuwa na mitume wangapi kweli? 12. Unaona leo na sisi tumo. Wale tu waliweza kuipindua dunia. Ninyi sio wachache kubadilisha. Tukitoka tumeamua hapa. Yaani tukitoka leo tumeamua tofauti, mkayasikia haya maneno, sijui ni mazuri mazuri, sijui ya ajabu ajabu ninayoyasema, yakamwingia huyu wa Tana Girls, yakakuingia, yakamwingia ndugu yangu Makungu, yakamwingia huyo baba huyo, tukatoka hapa na lugha yetu ikawa moja, ndiyo yetu ikawa ndiyo, hapana yetu ikawa hapana, na kutomruhusu mtu kukatiza hapa na mawazo ya kijinga ya kinafiki. Safari yetu itakuwa sio ya kawaida. Na niwaambie kwa AIC, elimu na afya sio vitu vigeni, sio vipya. Hivyo ndivyo vimelibeba taifa la Tanzania. Kanisa hili limelibeba taifa hili kupitia elimu na afya. Zunguka leo kila kona, watakwambia shule hii ilikuwa ni AIC, shule hii ilikuwa ni AIC, shule hii ilikuwa ni AIC, shule hii ilikuwa ni AIC mpaka leo. Na natafuta takwimu, naambiwa tulikuwa kama na shule 70 na kitu wakati serikali inaamua kuziendesha. Tungebaki katika umoja. Hata Kolandoto haikupaswa kuwa hivyo. Kolandoto ilipaswa kuwa Bugando. Nimekwenda kwa mahafali ya kwanza kabisa nikiwa kiongozi, nikapelekwa kwenda mahafali ya Kolandoto, naletewa bibi kizee aliyesoma ukunga chini ya misionari wa kwanza, amemaliza 1959 Kolandoto nursing. Miaka mingapi leo? Bado tunacheza tu, sijui na certificate, sijui na diploma, sijui na nini. Bado pale tungekuwa na MDs tunawatoa hapo kama wanavyofanya hapa Bugando.
Lakini kwa sababu ya ujuaji, kwa sababu ya ubinafsi, kwa sababu ya uvujaji wa mali tumefanya vibaya. Ngoja niseme. Halafu sawa, tafasiri tu unavyopenda. Sababu mimi na bahati mbaya kutafasiriwa vibaya. Sidhani kama walimu watanitafasiri vibaya, kwa sababu na mimi ni mwalimu mwenzao. Umoja unaweza kututoa mahali. Na mimi kama mwalimu mwenzenu ninatamani turudishe hali ya elimu kwa Africa Inland Church Tanzania. Tuamue. Na hailetwi na mtu wa nje, Masuka. Inaletwa na commitment binafsi yako. Hata kama wengine watasemaje, just stand na useme hiki ndicho tunafanya. Wakati mwingine wengine wananihesabu kama mkorofi, ni sawa, lakini it's my personal commitment. Na naitaka kumpendezesha ni nani?
Mungu.
Naomba niwasaidie kujua mfumo wa sasa wa kanisa. Kanisa letu ni hili. Na shule zote za Africa Inland Church Tanzania ziko chini ya mtu mmoja anaitwa wadhamini wa Africa Inland Church Tanzania. Zote. Sasa kilichotusumbua ni kwamba mpaka leo ameenda huyu baba kwenye mahafali huko Nikaunda, ndio anaanza kuuliza sisi tunapata nini hapa? Hii tulianzisha sisi. Hata ukijenga local church una bahati mbaya, hebu chukua hela zako za benki nenda kajenge local church, alafu isajili kwa AICT. Sio yako tena. Inakutema, constitution inasema it's not yours. Jaribu kwenda kuiuza. Masuka, chukua hela zako kajenge local church, alafu title deed andika Africa Inland Church Tanzania, kila kitu Africa Inland Church Tanzania. Alafu useme nakuja kuiuza, si mimi ndo niliijenga. Inakuondokea. Tunapofanya vitu tukasema ni vya kanisa, hii ni taasisi na ina mfumo wake tangu local church mpaka headquarters. Na mwenye mali hizi zote, magari na kila kitu, wala hata sio mimi, ni wadhamini wa Africa Inland Church Tanzania ambao wanachaguliwa na sinodi kuu ya Africa Inland Church Tanzania. Sasa mmepotoshwa wengine, mmesaidiwa kuona watu kama ndio wamiliki wa shule. Hata mkiambiwa lete taarifa kwa mkuu wa idara hamtaki, mkiambiwa fanya hivi hamtaki. Ni sawa, tutatafutana tu, kwa sababu hii ni taasisi na lazima kufuata. Ninaomba ndio yetu iwe ndio, hapana iwe hapana. Na sasa meneja wa shule za Africa Inland Church Tanzania ni mmoja tu, ni mkuu wa idara ambaye sasa ni Fumbuka. Hata yeye nilimvua ule ufumbuka wa Katunguru, sababu na yeye alikuwa meneja, na Fumbuka naye meneja huko pai alikuwa nani? Alikuwa sijui ni Peter Fales askofu. Yes, ndo pepa zinasema hivyo, sio? Huko kwako alikuwa Askofu Bugota. Ya hamna. Sasa naomba mtambue hilo. Mwenye shule za Africa Inland Church Tanzania ni wadhamini wa Africa Inland Church Tanzania, the Registered Trustees of Africa Inland Church Tanzania. Kama unadhani sio, futa Africa Inland Church Tanzania. Lakini ikiwa tu Africa Inland Church Tanzania, shule ni ya Africa Inland Church Tanzania, mmiliki ni wadhamini wa Africa Inland Church Tanzania. Na sasa tumerudisha mafaili yetu yote wizarani ili yafanyiwe marekebisho. Mkurugenzi wa usajili anaelewa, ni moja tu la kwetu huko, kwa sababu tulipata ile shida ya Bunda, kwa sababu hatukupeleka, lakini uzuri lenyewe lilikuwa limekaa kama vizuri kabisa, kwa sababu ni kama limefuata mfumo huo, isipokuwa meneja nadhani itabidi ni struggle na hapo, kwa sababu meneja lazima sasa awe mmoja tu, na sisi wote tunafanya kazi pamoja. Na baraza la utendaji limesikitika. Moja ya mambo ambayo tumekubaliana ili hili dawati letu la elimu liweze kukaa vizuri ni kuwa na mfuko wa pamoja wa elimu ambao kila mmoja wetu ni lazima usimamie. Sasa unafika pale na sio ni kiongozi mwingine kule anakuambia wewe usifanye hivyo, huyo anakukosesha.
Tunatakiwa tuwe na mfuko mmoja wa elimu ambao umeamuliwa na Baraza la Utendaji la Sinodi Kuu kwamba kwa kila mwaka kichwa cha mwanafunzi mmoja shuleni kwa ile enrollment tuliyoifanya kitachangia shilingi 10,000 kwenye mfuko wa elimu huo. Na sasa ni lazima mkuu wa idara kujua wanafunzi tulionao tuliowaandikisha, na ni lazima kuwapatia charge ile bill shule husika zifanye. Sasa baraza la utendaji lililopita limesikitika tena baada ya kuona watu hawafanyi, na najua sijui tuna bosses na nani, sio sawa. Naomba tukitoka hapa tufikiri tofauti.
Mchungaji Thomas Fumbuka ni meneja wa shule za AICT.
Ni Mchungaji Thomas Petro Fumbuka, mkuu wa idara ya elimu AICT, na ninashukuru Mungu kwamba tumepata kikao hiki cha pamoja, na hapa tunakusanya mashule yetu yote ya msingi, ya sekondari pamoja na vyuo ambavyo tunavyo vyuo viwili vya VETA, na chuo cha Kisura pamoja na kichuo cha VETA kule Geita. Lengo kubwa la kikao hiki ni kuweza kukutanisha sasa mawazo yetu kwa pamoja, kuangalia changamoto zinazotukabili sasa kama shule, kwa sababu zinafanana, hali ya kupanda kwa gharama za maisha hasa katika uendeshaji wa shule ambazo zinawagusa wazazi wengi katika ulipaji wa ada. Sasa tuweze kuweka mikakati sasa ya pamoja ya kuweza kukabiliana na changamoto hizo ili kuboresha na kuendeleza shule zetu za hasa za kanisa. Na unajua tunaweka misingi ya kuwalea watoto wetu katika maadili ya neno la Mungu, ambapo kwa kweli ni sehemu inayokimbiliwa na wazazi wengi. Mtoto anapopitia katika maadili anapata msingi na kuna uhakika kabisa wa kufanikiwa. Na lengo kubwa ni kutuunganisha kwa pamoja ili kuweza sasa kufanya kazi nzuri kwa mtazamo wa neno la Mungu na kuweza kuimarisha misingi ya kanisa. Na zaidi ya yote tunaangalia malengo makuu ya mpango mkakati wa kanisa ambao kwa kweli inatuongoza katika uendeshaji wa shule zetu. Naamini kabisa Mungu ataendelea kutusaidia hata kupitia kikao hiki tutaweka maazimio ya pamoja ambayo naamini kabisa kwamba yataleta msingi mzuri wa mafanikio katika uendeshaji wa shule zetu. Mungu atusaidie sana.
Kwa upande wao, walimu waliohudhuria kikao hicho wakawa na haya ya kusema.
Kwa jina naitwa Francisco Salum Liamba, ni mwalimu mkuu wa Katoro Hill English Medium iliyoko Geita Katoro. Tumekuja hapa kwa lengo kubwa kuweza kujadili bajeti ya management katika upande wa swala zima la elimu, utendaji kazi katika shule zetu katika diocese. Hivyo tumekusanyika walimu wote kuweza kuhakikisha kwamba elimu inasimamiwa ipasavyo na walimu wanajituma kuweza kufanya kazi kwa weledi, kwani Mungu amesema shikeni sana elimu msiache akaenda zake. Hivyo tunahimizwa tuwapeleke watoto shule waweze kupata elimu bora na stahili.
Kwa majina naitwa Mwalimu Juma Jackson Malelemba, ni mwalimu mkuu wa shule yetu ya Lake Victoria Christian English Medium, ipo pale kijiji cha Kahunda, halmashauri ya Buchosa, Dayosisi ya Geita. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku njema ya leo katika kikao chetu hiki. Ni kikao ambacho kimetufungua mambo mengi sana ambayo kwa kweli tukiyafanyia kazi, hakika kanisa letu la AICT tutafika mahali ambapo ni mbali sana. Nadhani tulikuwa tumechelewa. Sasa ni wakati mwafaka wa kutembea wote kwa umoja kama ambavyo tumeelekezwa na kiongozi wetu mkuu, katibu wetu mkuu wa kanisa letu la Africa Inland Church Tanzania. Na ninachotaka kusema ni nini kwa shule zetu za Africa Inland Church Tanzania? Sasa tuko wote ni kanisa moja. Ndio maana tumeona hata vyeti vya usajili vyote sasa ni bodi ya wadhamini wa Africa Inland Church Tanzania. Tofauti na ule mfumo wa zamani, labda yawezekana ikawa ni kila shule iko diocese au iko local church. Mimi niseme kwamba tutembee katika huu umoja kama kanisa, tutembee katika huu umoja, tuachane na ule mfumo wa zamani ili tutembee katika mfumo mpya, ili sasa elimu yetu iwe ni elimu ya moja na tutembee wote katika umoja na mambo yote yataenda vizuri katika idara yetu ya elimu katika shule zote Tanzania ziwe ni moja na tutembee wote katika utaratibu mmoja.
Naamini ya kwamba tukitembea kwa mfumo ule, tukaachana na ule mfumo uliopita ule wa zamani, ya kwamba sisi ni local church, sisi labda sisi ni diocese, sisi ni makao makuu, tukatembea wote kwa umoja, nadhani tutafika mahala ambapo ni pazuri, na kanisa letu elimu yake itakuwa ni nzuri na mambo yote yataenda katika utaratibu ambao ni mzuri. Tuko na rasilimali nyingi, tuzitumie kwa ajili ya kufanikisha elimu zetu. Mungu atubariki sana, na mimi nasema asante sana kwa kikao hiki. Hakika kimetuonesha direction na mwelekeo ambapo tunahitaji kufika. Asante sana na Mungu awabariki.
Naitwa Mwalimu Grace Manumbu, nimetoka shule ya wasichana ya sekondari ya Tumaini Jipya iliyoko wilayani Ukerewe katika kijiji cha Kazilankanda. Hii ni shule inayomilikiwa na kanisa la AICT. Katika shule hii tunapokea wasichana mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali wa dini zote na tunawapa elimu. Nimefika hapa kushiriki katika kikao kinachojumuisha shule zote zinazoongozwa na kanisa la AICT. Nimefurahi kwa sababu nimefahamiana na wenzangu kutoka hizo taasisi zinazotoa elimu katika nchi yetu. Nimeweza kufahamiana nao na ninategemea tutabadilishana mawazo mbalimbali. Naamini kwamba taifa letu lina malengo mazuri katika utoaji wa elimu, na kanisa vile vile kama linamwakilisha Kristo lina malengo, lakini naamini kwamba malengo makuu ni kusaidia kumleta Kristo kwa watu. Na vile vile katika utoaji wa elimu, tunapomleta Kristo kwa watu, tuweze kuwapeleka watu kwa Kristo. Watu waelewe Kristo anataka nini, na katika kuelewa hatimaye waweze kumfikia Kristo. Kwa hiyo maisha yetu kama walimu, watoa elimu na jamii inayotuzunguka tuweze kuwasaidia waweze kuelewa. Katika kumuelewa Kristo anataka nini, wanaweza kutekeleza sheria na taratibu na kanuni mbalimbali za nchi. Kumbe kuifanya nchi yetu iwe katika ulimwengu unaopendeza, ulimwengu unaomjua Mungu na ulimwengu wenye amani kwa watu kuweza kuishi. Vile vile katika kikao hiki tumeambiwa tuwe na umoja. Katibu mkuu ameeleza kuhusu umoja kwamba umoja ni kitu kinachotakiwa, umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Kumbe ametuasa sisi kama wanakanisa na katika utoaji wetu wa elimu tusitengane, bali tushirikiane, tutoe kitu kizuri ambacho kitasaidia kuenea kwa Kristo, kuenea katika mazingira yetu na mazingira yote, na wanafunzi watakaotoka katika taasisi zetu wawe mifano mizuri ya kuigwa. Kumbe ninafurahi kwa sababu hizo nilizotaja, lakini vile vile nafurahi kuwa huku na ninaamini nitatoka na kitu kupeleka katika kisiwa cha Ukerewe na zaidi katika kijiji cha Kazilankanda na jamii yote inayotuzunguka. Nitaeleza niliyoyapata huku na naamini tutafanya vizuri. Mungu atatusaidia na ninaamini baada ya muda mtaona matokeo kwa watoto utakaowafundisha. Asanteni.